Basi tuelewe pia Mtume azungumzwa kama mkulima, azungumzwa kama nahodha, azungumzwa kama mfanyibiashara, yani chochote ukitakacho kumzungumza nacho Mtume utakipata. Isije Mtume ni Mtume, tutaje utume wake, naam, tutautaja utume wake, lakini utume kwa upande wa kazi zake tukafahamishwa namna gani Mtume alikuwa kama mume, na nafikiri ndio wakapendelea vijana zetu hapa. Basi ikafika kuwa Mtume katajwa katika mume, alikuwa ni mume wa nani? Tutawasali naye. Ikaitwa Mola Rabbi salak bihurma Sayyidatina Khadija, huyu ndiye mke wa kwanza wa Mtume ambaye Mola alimtuma Jibril ani, yani haswa, nenda ukanisalimie Khadija na umpe bishara ya nyumba min qasab, ya mbua. Mbua haziwa mziwa ziwa tauliza, haina fujo. Akaja Jibril kwa Mtume akamwambia, inna rabbaka salam yusallimu alaik, na amsalimia Khadija na akamwambia, bashir Khadija bibaitin fil janna, biqasrin fil janna min qasab la dhiqa fihi wala nasab, halina fujo. Maana kwamba ni nyumba haina fujo, si kwamba tu kwamba Mtume alikuwa ukizizea na Sayyidatina Khadija kulikuwa hakuna fujo, alikuwa ni yeye na yeye tu. Ndo angalia zinganga wakati kulipotiwa kina Sayyidatina Aisha, kina Sayyidatina Hafsa, kina mpaka zikapatikana vituko ziwili, kikao cha Sayyidatina Aisha na kikao cha wake zake, likazuka fujo. Lakini hatuneni walikuwa ni wake wa fujo abadan. Lalizuka fujo ili ipatikane kujulikana sharia. Hatufai kuwasifu wake za Mtume kuwa walikuwa wanafujo, ni wanadamu, hali ya kibinadamu wapata. Siku hiyo Mtume alikuwa akiwazungumza masahaba zake, Sayyidatina Khadija kisha kufa, Sayyidatina Zainab kapata chakula.